Yes, kwa hiyo yeye kama mzazi leo hii akasema kwamba ataongea, atazungumza, na hivi unavyoona waandishi wa habari wamekuja hapa kwa sababu wanataka kusikia kutoka kwake, na wamemkuta yuko hapa Rajoy Daycare. Je, Jacqueline Wolper, kuna habari gani? Manake tuja kuona muda mrefu kwenye trending haupo, eh? Hao ndo kina P. Sasa nataka tujue leo Jacqueline Wolper kuna habari gani hapa kuwepo Rajoy. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana Gara B, Gara One. Naitwa Jacqueline Wolper, lakini sasa hivi wananiita Mama Pipi kwa sababu ya double P. Nimebarikiwa watoto wawili, namshukuru Mungu, niko na mume wangu. Lakini pia nishukuru uongozi, itifaki izingatiwe, tuko na waheshimiwa hapa na bibie mkurugenzi wa Rajoy, nashukuru sana. Lakini pia niseme mimi nimejichagua kabla sijachaguliwa kuja Rajoy. Mimi ni mtu ambaye ni mama ambaye ni mama bora niseme wa kuzingatia sana malezi ya mtoto, lakini pia security ya mtoto. Hata ukija nyumbani kwangu kuna security kali sana. Kwa hiyo cha kwanza nilichokipenda kwenye hii shule ni security. Security, lakini pia watumishi wako vizuri, wanazingatia sana. Yaani ni mtoto the way anavolelewa ni kama yuko nyumbani. Kwa hiyo kama alivyosema mkurugenzi wangu pale, tuendelee, walimu na wasimamizi waendelee kukagua watoto kwa sababu ya mambo ya sasa hivi yaliyotokea, waendelee kukagua watoto na wasisite kuangalia watoto kila siku wanapoingia na wanapotoka. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini kikubwa Rajay security, tunashukuru na tunazidi kuwaombea. Yani the way tunavyojua hichi kituo kiko vizuri kwa watoto, basi kiendelee hivyo hivyo. Naamini wazazi wengi wanahitaji security kwa watoto wao, wanahitaji malezi bora kwa watoto wao, wanahitaji pia watoto wajengewe katika misingi iliyoimarika. Lakini pia nawasisitiza wazazi, unajua mimi nilikuwa ninasubiri, nataka mtoto wangu nilitaka aanze hata miezi 6, lakini kila nikiangalia nitampeleka wapi. Kwa hiyo nilipopata hapa, mwanangu pia ameanza shule, namshukuru Mungu, na dada yake pia atakuwa anakuja, lakini nilimwambia mkurugenzi kwamba nitakuwa nakuja na paki pale, ila nilipokuta security nikasema basi watoto wangu nitakuwa nawaacha waendelee kulelewa. Kikubwa na washauri wazazi, ukipata shule nzuri kama hii umlete mtoto wako, kwa sababu tunawaachia wafanyakazi sana watoto, na wale watoto kama kwa mfano mtoto anaanza miaka 2, pia sasa hivi anajua kila kitu, hawezi kuongea lakini anajua kila kitu. Ukimwambia niletee hichi, ni akiona kitu kwenye TV anaiga, anafuata kila kitu anaiga. Kwa sasa wasichana unakuta wengine pia hawajasoma vizuri. Kwa hiyo yale malezi tusiwachie sana watoto wakalelewa na wafanyakazi, kwa sababu kuna baadhi ya malezi wanatakiwa wapate kutoka shule. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kumleta mtoto wako Rajoy, atapata malezi mazuri, kwa sababu ataanzishiwa misingi mizuri kuanzia akiwa mtoto, anaendelea kukua hivyo hivyo taratibu kwa misingi mizuri. Kwa hiyo ni washauri wazazi wenzangu, mwalete watoto Rajoy, mtakuwa mjapoteza, kwa sababu ni shule nzuri na ni kituo kizuri. Asanteni sana. Umeniambia kwamba siku hizi siko kwenye trend. Nikikaa Garabi nikijipuputa hivi nikiona kuna watoto wawili, nashtuka sema kumbe mimi mama. Kwa hiyo niko busy sana kutafuta ugali na kuwaekea misingi bora, wakija na wao waitwe, yani unajua wakikutana, hey, you know my daddy, you know my mama, eh? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatafuta sana hela Garabi, huwezi kuniona. Kwa hiyo mimi muda wangu hata hapa sasa hivi nipo ni muda, yani muda wangu ni pesa kwa sasa hivi. Yeah, kwa hiyo trendi usiitegemee. Asante.
Labda tumpige makofi Jacqueline Wolper, Mama P. Asante sana. Sasa hivi yupo kutafuta pesa kuwatengenezea mazingira kina P, ili basi kesho kesho kutwa waseme kwamba wamefaidika kutokana na wazazi wao. Yuko Baba P pia, una la kuongeza kwenye hilo?
Tumsifu Yesu Kristo jamani.
Milele amina.
Wasalamu. Waislamu, wassalamu alaikum. Kiukweli mimi nimefurahi sana Mimi na mke wangu tulikuwa tunamtafutia mwanetu shule muda mrefu sana, tangu ana miezi 6, lakini tulikuwa tujapata. Tulivyoona Rajoy kajitokeza kutuelekeza kuna 1 2 3, tumekuja kuangalia mazingira, tumeyapenda na tumefarijika nayo, na mwanetu tukasema ataanza hapa kuanzia sasa hivi. Yeah.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rajoy Daycare ni tofauti na daycare nyingine, yani ipo kwenye level za kimataifa. Nikiwa nazungumzia ipo kwenye international level kwa sababu mimi mwenyewe nimepita ndani na kuangalia, na ni taarifa ambayo ninayo ni kwamba still more to come, kuna mengi mazuri yanakuja in a digital way, sawa sawa. Na hii sishangai kwa sababu mkurugenzi mmiliki yeye ni Mtanzania, huyu mwekezaji ni mwekezaji wa ndani, lakini amebase nje ya nchi, all the way from UK. Naomba nimkaribishe sasa mkurugenzi dada yangu Lulu Beatrice. Ehe, ukiwa unazungumza naye Kiswahili kama kinakuja kinapotea hivi, utaongea naye sekunde mbili tatu, Kiswahili kama kinapotea hivi atatumia dakika Kiingereza. Kwa hiyo naomba tumvumilie, bila shaka hapa Kiswahili atajitahidi kiflow. Sogea hapa kwa mbele kidogo.
Asante.
Karibu.
Asante. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wote wa serikali, vyama, wageni waalikwa, wadau wetu wote na wananchi kwa ujumla, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya na fursa ya kukutana leo katika tukio hili kubwa la uzinduzi wa shule ya Rajoy. Siwezi kusema ni shule yangu. Shule hii nimeileta hapa, ni shule yenu. Watoto hawa nimewaleta hapa ni watoto wenu. Tukumbukeni tulipoanzia. Mtoto wa jirani yako ni mtoto wako, mtoto wangu ni mtoto wako. Ama vipi?
Yes.
Ndiyo. Tena nitumie fursa hii kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri wenye mafanikio lukuki katika awamu hii ya sita. Kwa uchache niseme, uongozi wa Mheshimiwa Rais katika awamu hii imetujengea mazingira mazuri na bora kwa wanadiaspora kwa kuwezesha uwekezaji wa kila aina, lakini hususan uwekezaji wetu kama hivi wa elimu. Naam. Ni hakika, nina hakika salamu zangu, nisamee Kiswahili ya? Nina hakika salamu zangu zitamfikia Mheshimiwa Rais mama yetu na viongozi wake mbalimbali. Pia niwashukuru sana maafisa elimu na ustawi wa jamii na wadau wote, hasa wazazi, ustawi wa jamii kwa kazi nzuri mnayoifanya, Wizara ya Elimu kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tupo hapa tumejenga Rajoy. Ningependa kuambia, mtu atauliza kwa nini Rajoy? Rajoy tumeifungua kwa sababu tuna passion ya watoto. Rajoy tumeifungua kwa sababu tumepitia kutizama ndugu zetu, watoto wetu wanavyolelewa. Mambo mnayoyasikia katika mitandao yanayoendelea yanaumiza sana. Kusikia kwamba mtoto wako mara mtoto kapigwa, nafikiri mmeona clips, watoto wanachapwa, watoto wamebakwa. Mtanisamehe kwa lugha hizo, lakini lazima we call a spoon a spade a spade, a spoon a spoon, not a big we call a spade a spade, not a big spoon. Sawa, tuite kijiko, sio ule mwiko kuchotea nani, whatever. Tuite unaitwa nini? Mwiko. Kwa hivyo tuite mwiko, tusije tukasema kijiko kikubwa, si ndio? Kwa sababu tukiyaficha tutakuwa hatujijengi. Sasa kwa nini Rajoy? Rajoy hii tumeiunda kupitia mambo yote yanayoendelea, tunayasikiliza alafu tunaona hapana, tunatakiwa tuchukue, ni majukumu yetu kama wananchi tuweze, haswa wananchi ambao tupo nje, tuweze kuleta miundombinu tulioisoma, vitu vyote ambavyo tumevipata, elimu yote, all our skills that we've taken abroad, We bring them to this country. We want to help our children. Tunataka tuwasaidie watoto wetu. Mimi mwenyewe kama mlivyoambiwa jina langu mmelifahamu, Lulu Beatrice Bategerezi. Kwa nini nimeamua kuleta hii hapa? Ni kwa sababu mimi nina knowledge, mimi ni pediatric nurse by profession. I'm a teacher trainer. Mimi naweza nikafundisha kuanzia kidato cha 4, naweza nikafundisha, ni lecturer wa chuo kikuu, naweza pia nikafundisha walimu, so I can train people as well. But I love babies. Kwa hivyo mtanisamehe kusema I love babies. I love you too, but I love babies more. Naam. Na kwa nini napenda watoto? Nataka tuwajenge watoto wetu kuanzia pale walipo. Hii ni foundation. Nyumba ikijengwa gorofa inataka msingi imara, ama vipi? Jamani, mmelala? Mnasikia? Jamani, mbona Ama niondoke, tufunge, tuchukue shule yetu tuende nayo. Okay basi. Sasa msingi ukijengwa wa nyumba tunatakiwa msingi imara, ama vipi? Naam, kwa hivyo huwezi kutegemea eti nyumba imeshafika juu hivi ndio uweke msingi. Unasubiria mtoto amefika eti kafaulu, wacha nimpeleke nani sekondari nzuri. Jamani, samaki anakunjwa akiwa angali Yes.
Mbichi.
So Rajoi hapa tunaanza kuanzia mtoto sufuri. Mama, kina mama, niwafikishieni salamu. Najua tunapata postnatal depression kwa sababu tunakuwa hatuna mtu atakayetuelewa. Japo yapo, lakini kwenye culture zetu hamna mtu ambaye anaelewa postnatal depression until you have a baby and then unamtizama unasema sikio hili kama la kwangu jamani, macho jicho lile kama la baba yake, lakini yani unamtaka mtoto wako unampenda, lakini hutaki, sijui unafanyaje. Ndio maana mnasikia pengine watu wametupa watoto. Ningependa kuwaomba wamama wenzangu, kubeba mimba miezi 9 kumtupa mtoto ni jambo baya sana, lakini tutafute Rajoi, tupo hapa kwa ajili yako. Ndio maana tunasema we start from zero to the age ambao wako tayari kwenda shule, 5 years, 6 years, we are here. Tutafute, tutamchukua mtoto wako, tutamlea. Tumezungumzia.